Na hapa mganga, tumekuja hapa bwana, tuna shida kubwa. Japo wengine wanaweza kuona kama labda swala la kawaida, lakini kiukweli mganga, mimi nilikuwa na ndugu yangu huyu akaniambia, bwana, shughuli yako hii, hili ni jambo kubwa na mtu wa kuifunga shughuli yako yupo. Nadhani hata wewe hili jambo langu utakuwa walijua, kwa sababu ni swala ambalo hapa mtaani hapa la wenyewe wanasema la trendi. Mimi nina jambo langu kubwa na ndoa nataka niifunge mimi na binti anaitwa Hasma Zungu. Lakini mganga, wewe si wajua kama kuna husda, mganga Mswahili, kuna vijicho vile vijiba vya roho vile.
Nimekusikia. Nimekusikia. Na hapa ndo kwa Mswahili. Akishindikani kitu. Puliza.
Uff.
Ayeye mama, wanuoja. Ayeye mama. Ayeye mama, wanuoja. Ayeye mama, wanuoja. Ayeye mama, wanuoja. Ayeye mama, wanuoja. Ayeye mama. Lakini katika hayo yote kuna masharti. Sharti la kwanza, inatakiwa umlete kuku mwenye miguu myeusi. Umenielewa? Umenielewa?
Hiyo haina shida. Swala dogo hilo, Mturuki, kuna shida?
Ah, hiyo hatuwezi kukosa. Hiyo tunapata.
Hiyo haina shida.
Kuku huyu nitamtengeneza jini kupuyanga. Umenielewa? Wale wageni wote wanaokuja pale, kama kuna mgeni amekuja na matatizo, akai anapuyanga.
Hiyo haina shida.
Ayeye mama o.
Au wasemaje ndugu yangu?
Ah, hilo halina shida.
Wanu o. Ayeye mama. Wanu oja. La pili.
Sawa.
La pili, inatakiwa bata bubu. Wale wanaokuja pale kuleta kidomodomo majirani, basi wasiongee masuala ya shughuli yako.
Bata bubu.
Ndio. Ndio.
Huyo vipi ndugu yangu, tutampata kweli?
Bata bubu anapatikana, bata bubu hana shida.
Hilo ni
Ayeye mama, wanu hoja bata bubu. Wale majirani wambea wakorofi wanaokuja kusema eti huyu mwanamke mbaya, kwa nini Mwarabu kamua mwanamke eti mweupe, mwanamke mweupe si ndio umempenda wewe?
kabisa.
Yeah. Kwa hiyo bata yule akiwa bubu na wale wanakuwa vile vile mabubu, hawezi kuongea pale.
Ndugu yangu vipi hapo hatupati bata bubu?
Bata bubu anapatikana, bata bubu hana shida.
Hilo ni
Ayeye mama, wanu hoja. La tatu, utafute samaki anaitwa mkunga. Unamjua?
samaki mkunga.
Ehe. Huyu samaki mkunga atasaidia pale, kwa sababu samaki mkunga ana tabia ya kurudi nyuma. Kwa hiyo nikimpata samaki mkunga ndoo tatu,
Sasa samaki tena ndo tatu mganga watakaofungue genge.
sio genge. Samaki mkunga yule anavyorudi nyuma, na wale majirani wale wakorofi wakorofi nao wakitaka kuja pale wanarudi nyuma.
Hilo lina ubaya.
Ah, hiyo haina shida. Hiyo
Samaki mkunga tutamleta.
Ndoo tatu. Na nadhani shughuli imekwisha kwa hapa, tumemaliza.
ndo tatu.
Sasa kuna mpango wa kuweka chochote kitu kwenye kilinge.
Sawa, huyu bwana atamaliza kila kitu.
Hamna, hamna. Huyu anajua alichonifanya.
Kwani mimi nimekufanya nini tena mganga?
Ukumbuki?
Ngoja nikwambie mganga. Unajua ule mzigo nilikutumia kwenye simu, itakuwa mambo ya mtandao tu.
Wewe bwana unemliza hadi mganga.
Kaa kimya. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe. Shughuli yako hii. Sasa sikiliza mganga, ila haina shida. Mimi nikitoka hapa naenda kuchange madolari. Kwa sababu kwanza lazima nikuchukulie kanzu. Kanzu moja ya hatari sana, roho. Aitwa rebo. Kanzu moja nzuri na mzigo nakupa pale ukumbini. Wewe kamilisha. Shughuli ifunge, yani usiwe na wasiwasi. Roho hatuharibu.
Mara hii ukinipanga nitakachokufanya utasimulia. Ayeye mama wanu hoja.
Hapo sawa.
Ayeye mama wanu hoja. Ayeye mama.
Hiyo haina shida.
Shughuli kubwa. Na kama shughuli kubwa, mnavyoondoka hapa msiangalie nyuma. Na wala msizungumze na mtu. Lakini kwenye shughuli mimi nimo.
Haina shida, kwenye shughuli lazima uwemo.
Na nyama zile nyingi.
Yaani kwamba wewe utakuja hivi.
Ayeye mama wanu hoja.
Sio kama twaroga tena.
Yaani we kwenye shughuli lazima uwepo kwa sababu kule si ndo nakuletea kanzu na dolari.
Ndio. Ndio.
Lazima awepo, lazima awepo.
Sio kwamba shughuli yake iishie huku tu.
Hey. Ayeye mama wanu hoja. Ayeye mama wanu hoja. Ayeye mama wanu hoja. Shughuli nzito. Mnapoondoka msiniage na wala msiangalie nyuma. Na la mwisho kabisa msiongee na mtu. Tumeelewana? Tumeelewana?
Haina shida. Mjumbe. Shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Sasa jambo salama.
Salama.
Bwana, shikamoo kiongozi.
Marahaba, vipi hali?
Salama kabisa.
Mimi nimeenjoy mjumbe kukuona. Huku sisi tulikuwa tutaradadi na ndugu yangu.
Kwa siku zote ulikuwa wapi?
Mimi misele nazunguka na ndugu yangu huyu, sio bwana Sele, huyu ni Mturuki.
Sijakuona.
Tupiga misele hapa na pale kuzungumzia hili jambo letu. Usiwajua kama mimi nina jambo langu hili la harusi. Lakini pia huu mguu ulikuwa waja kwako mjumbe. Mimi nilikuwa nakutafuta mjumbe nije nitoe shukrani zangu. Waelewa mjumbe? Sasa hapa ilikuwa hapa mguu huu ni 1 2 3, wanasema wenyewe 1 mosi mpaka 7. Ilikuwa huu mguu waja kwako mjumbe. Lazima nikwambie mjumbe. Mjumbe mkeo amelivaa hili swala kama lake.
Tangu nyinyi nimefanya kama kibeti cha posta.
Sasa hiyo wasema wewe mjumbe, mimi siwezi kufanya hivyo, wasema wewe hivyo, lakini ni hapa nimekuja kutoa shukrani. Mkeo lile swala akalivaa kama swala lake yeye. Kweli yule ni mke wa kiongozi. Hili swala alivyolivaa, huyu ndugu yangu ajua kila kitu. Kwa sababu huyu alikuwa huyu wajua yeye azurula huyu azunguka kule arudi huku misele mingi, lakini mie nikatulia nikaona hapa kwa sababu mjumbe naye yuko busy na humtaa.
Nashukuru kwa sawa, nashukuru kwa kumpongeza mke wangu. Haina shida.
Kiongozi, hata mimi naomba nikushukuru kwa niaba ya ndugu yangu, umefanya vizuri.
Naam. Kabisa.
Na nikupongeze. Naona kiongozi umeongeza mke wa pili pale, kitoto cha 2000, kitoto kimoja cha
Eh?
Yeah, kiongozi, umeongeza mke wa pili pale.
Semaje?
Ameoa mjumbe.
Mke wa pili kitoto kidogo dogo.
Hebu rudia hapo.
Sasa nimeona kuna kitoto kidogo dogo, sasa umeongeza mke wa
Wewe akili kweli wewe? Akili zako zipo kuelewa kabisa.
Mjumbe kaongeza jiko.
Wewe nakwambia kama yule mke wangu mimi nani? Wewe siku zote unafuatana naye huyu katika mambo yako, shughuli zote na mke wangu unakuwa naye.
Mimi huyu ndugu yangu.
Sasa mimi nataka kukuambia kitu kimoja. Ukae na kujua mimi yule sio mke wangu. Mimi yule ni mwanangu.
kumbe baba mkwe.
Yaani mimi nitakuwa na mkwe pensi kama jogoo hilo, kama pensi nyanya hilo. Wewe pimbi nini? Uko pimbi nipata hapo unaenda kuna nini kuchinjia hapo machinjioni.
Waona sasa kuropoka kwako.
Kiongozi kama
Wewe huyu atakuharibia huyu.
Ndio shughuli
Shughuli yako kama unamfuatilia fuatilia huyu atakuharibia huyu. Mimi nishamuona sasa hivi akili zake whole place. Hana kitu. Kwambia. Huyu atakuharibia.
Swala langu la ndoa
Huyu hawezi kabisa. Maana nishamuona akili zake mbovu.
kiongozi mbona umepanic?
Mjumbe, kiongozi, au Mturuki kweli tunaniharibia wewe? Tuache masiara. Unaongea sana ndugu yangu wewe.
Mimi na wewe nani anaongea sana? Eh?
Ah, wewe ndio ongea sana hapa. Sio umeongea hapa mpaka habari ambazo mjumbe mwenyewe akakwambia yule sio mke wangu, yule ni mwanangu.
Wewe huko tulikotoka tumeambiwa tusiongee na mtu. Wewe kilichokufanya muongeleshe mjumbe nini?
Bwana mmoja ile sharti. Sasa haya mbona wote tumeongea?
Wewe ndio umeanza, lakini usijali, sharti lenyewe aliweka kama la ziada.
Alikuwa gumu sana eh? Lakini ndo tushaharibu masharti hayo ndugu yangu.
Wewe ndio umeanza kielele nyingi.
Sasa Mturuki waweza kweli kuharibu shughuli yangu. Hebu tulia basi, tuliza basi mapepe ndugu yangu.
Mimi siwezi kuharibu. Siwezi kuharibu.
Kiongozi wa kuamini huyu.
Hujamuona mtoto mdogo mdogo.
Wako bwana hapa sasa.
Kwa hiyo mume wangu mazungumzo jana tumeyamaliza.
Yale ya jana atakuwa ameisha. Yatakuwa maisha au una lolote pale kuhusu ya jana?
Hapana, nilikuwa nakuuliza tu.
Sasa hivi tutafute mengine. Mimi ngoja naelekea hivi, lakini sikawii nitarudi. Sawa?
Sawa.
Alafu ni sawa. Kama sijuzi jana nilikutana Mturuki na Mwarabu. Wakaniongelesha pale sana tu, tunampa hongera mkeo kwa harusi ile nini. Wewe ndugu yangu umekuwa kama kidege cha posta. Mambo yote wale wanakusifia. Basi akaanza kuhalisia hadisia pale, bana mke wako yupo pamoja na sisi tunashukuru nini, akanipa hongera sana. Mwishoni sasa akatokea yule Mturuki. Akaniambia na mimi nakupa hongera. Nikanajiuliza, hongera tena mimi ya nini? Akaniambia bwana hongera kwa kuongeza mke wa pili. Sasa kumbe yule alikuwa na lengo la kutaka kujua yule nilokaa naye pale mimi ni nani. Najua mimi wale nawajua sana, watoto wamekuwa nawajua wenyewe. Lengo la kutaka nijue mimi. Sasa nilipomwambia bwana yule sio mke wangu, yule mwanangu. Ah, basi kama mwanangu mimi mkweo. Baka va pensi rafiki yangu nyanya utafikia jogoo kuchu na wajua. Ndio mimi kama ndugu wangu umeenda kuchinja ng'ombe. Mimi siwezi kuwa na mkwe na wewe. Ah, mimi basi mimi atakuwa mkwe. Sasa nachokuambia uwe makini kwa sababu wewe rafiki zako. Wewe hapo kwenda kununua kabichi, kwenda kununua lazima upite kwa Mwarabu, usipite. Yule Mturuki ana maana, yule Mturuki anataka kuchukulia mwanao. Atakuwa mkwe sasa hivi. Ah, mimi sina mimi naondoka. Lakini ukae na kujua hilo.
Hivi Mturuki ana akili kweli? Kwa anataka kula kuku na mayai yake. Hapana, yule hatari. Yaani sio kwenye utapeli tu, yaani kwenye kila kitu. Yaani lazima tuongelee Mturuki, Mturuki. Jamani.
Mimi mara nyingi nikizurura kwenye misafari zangu huko visiwa vya Komoro, napigwa upepo mwenyewe kwenye bahari. Nasema hii sio sawa. Nipate hata mtu rangi nimwagikie mwagikie. Eh? Nipate kale karangi na mimi ninukie nukie. Najua bwana mkubwa yule yupo, lakini sasa yaani ukiangalia hapo wewe unatakiwa redio yako sio ukiswitch msondo ukirudisha huko tujazi. Wewe unatakiwa tulie na mtu kama mimi Mturuki hapo. Tukiswitch huku shikide, tukirudisha huku shikorobo, mapiano tukandundundundu. Haro. Atuharibu leo. Na unasemaje?
Wewe Mwarabu wewe.
Salama.
Surprise!